Masala ya 79, thumma yukabbiru takbirata thania, kisha apige takbira ya pili baada ya kwanza hiyo ambayo atasoma Fatiha kwa siri. Wa yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallama, lihadithi Abi Umama, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Umama almadhkuri, annahu akhbarahu rajulun, kwamba alipashwa habari na mmoja min ashabi nabii, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mubhamu huyu mtu, hatambulikani, hafahamiki. Lakin jahalatu sahabi la tadurru, kutokujulikana sahaba hilo halidhuru kitu, sababu masahaba wote ni waadilifu. Kwa hiyo hata kama hajulikani huyo ni mwadilifu. Lakini angekuwa ni tabi'i hapa kumwangusha mwenzake tabi'i, tungelikuwa na mashaka nayo. Lakini jahala hii ya sahaba la tadurru. Anna sunnata fi salati, huyo sahaba kampasha habari Abu Umama msahaba mwenzake, anna sunnata fi salati ala aljinaza, ya kwamba sunna katika sala ya kumsalia mayit, an yukabbira al-imam, apige takbira imam ya kwanza, thumma yaqra'u bi fatihati al-kitab, kisha asome suratul Fatiha baada takbirati al-ula sirran fi nafsihi, baada ya takbira ya kwanza siri katika nafsi yake, kwa maana ajisikilizishe yeye mwenyewe. Thumma yusalli ala an-nabi, kisha amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yukhlisu ad-du'a liljanaza, na afanye ikhlas katika ile dua anayomwombea mayit au anayoileta katika sala ya janaza. Fi takbirati thalath, katika takbira tatu. La yaqra'u fi shay'in minhunna, la yaqra'u fi shay'in minhunna, asisome sura yoyote katika takbira hizo. Thumma yusallimu sirran fi nafsihi, kisha atoe salam siri kwa nafsi yake. Hina yansarif, pale anapomaliza sala, an yaminihi, atoe salamu hiyo kuliani kwake. Wasunnatu, na kilicho sunna, an yaf'ala man waraahu mithlama fa'ala imamuh, afanye au wafanye wale waliokuwa nyuma yake mithlama fa'ala imamuhu, mfano wa yale aliyoyafanya imamu wake. Akisema kutoa salamu siri, baadhi ya ahlul ilm wanasema siri hapa kwa maana khafifa, atoe salamu khafifa, nyepesi, assalamu alaykum wa rahmatullah, basi pande mmoja wa kulia. Hii ndiyo iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pande mmoja wa kulia, salamu nyepesi, sio assalamu alaykum wa rahmatullah kama kwenye swala ya faradhi au swala la, assalamu alaykum wa rahmatullah, basi kulia ni kwake. Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad alisema hili limepokelewa na masahaba sita wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba walikuwa wakitoa salamu upande wa kulia moja peke yake, hawakuwa na salamu mbili na kushoto, isipokuwa Ash-Shafi'iyya na baadhi ya watu wamesema na kushoto pia atatoa. Wengine wakaijadili ile salamu ya pili kwamba je, akitoa salamu ya pili ya kushoto imamu, sisi maamuma tufanyeje, tumfuate au kadha? Wako waliosema tutakiwa tumfuate hata kama haikuthibiti, tutamfuata kivipi? Kama tunavyomfuata kwenye kunut. Kauli ya ulama kwamba imamu akikunut alfajiri, kunuti za mashafi zile, na maamuma waitikie amin, hata kama ni sunni salaf, unaitika amini nyuma ya imamu anayekunuti. Tumeelewana vizuri? Naam. Sasa na kwenye salamu hii ya pili utamfuata kama walivyomfuata kwenye kunuti. Wengine wakajenga hoja kwamba la, masala ya kunuti usiyafananishe na salamu ya pili, kwa sababu kunuti bado uko ndani ya sala. Salamu ya kwanza akishaitoa imam tayari umetoka kwenye sala, kwa hiyo wewe huna ulazima kumfuata tena kwenye salamu ya pili ile, kwa kuwa haiepukiki, kwa kuwa huwezi kutoka sasa, bado uko ndani ya swala, endelea kumfuata. Lakini alipotoa salamu ya kwanza huyu, Na ndio salamu inayomtoa mtu kwenye sala, tosha hiyo, kama vile al-Imam al-Mirdawi amesema haya katika tashihi al-furu'. Tumeelewana? Kwa hiyo hii sirran, baadhi ahli al-ilm wakasema khafifa, kama vile al-Allama Ibn Baz rahimahullah, salamu nyepesi kulia basi. Akhrajahu Shafi'i fi al-Umm, ametaja al-Imam Shafi'i katika Umm, wa min tariqihi al-Baihaqi wa Ibn al-Jarud عن الزهري عن أبي أمامة، وقال الزهري في آخره، نعم سمع الإمام الزهري مشواك حدثني محمد الفهري عن الضحاك ابن قيس أنه قال مثل قول أبي أمامة، kwamba na yeye pia amesema mfano wa kauli ya Abu Umama. Qala Shafi'i rahimahullah, amesema al-Imam Shafi'i, wa ashabu an-nabi, na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaquluna bis-sunnati wal haqqi illa li sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam insha Allah. Na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawasemi juu ya kitu kwamba ni sunna au ni haki, ila wakisema hivyo fahamu kwamba hiyo ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Tumeelewana? Kwa hiyo Imam Shafi anaungana na wanawazuoni wanaosema kwamba sahaba akisema katika sunna ni kadha, au jambo hili zama zetu zama za Mtume tulilifanya hivi, hilo jambo linapewa hukumu almarfu. Na almarfu ziko aina mbili, katika hizo ya pili ndio hii inaitwa almarfu hukman, iliyorufaishwa ala hukmi almarfu. Hukman kwa maana imepewa hukumu ya marfu, sio kama ile ambayo imenasibishwa kwa Mtume akasema mwenyewe alayhi salatu wassalam. La, hii inapewa hukumu, inaitwa almarfu hukman kwa kuwa ni sahaba akasema, alafu bila shaka hilo ambalo kwamba amelisema akalithibitishia usuna wake, bila shaka si lake hilo, basi hilo nalo limerufaishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema rahimahullahu ta'ala, qala ash-Shafi'i rahimahullah, wa ashabu Muhammadin wa ashabu an-nabi صلى الله عليه وسلم لا يقولون بالسنة والحق إلا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله. وأخرجه الحاكم، أمتاج الإمام الحاكم تخريجا، وعنه البيهقي، نكتك فاك الإمام البيهقي، إلا أنه قال اسبقوا بيهقي أمسيما كتروايات أخبرني رجال من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، أخبرني رجال، ومن حديثية watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walbaqi nahwu, na kilichobaki ni kama vile kile cha mwanzo, isipokuwa tofauti yake hakuhadithiwa na mtu mmoja, amehadithiwa na rijal min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa fihi ziyadatan, وزاد في إسناده الثاني حبيبة ابن مسلمة كما تقدم في رواية الطحاوي في المسألة المشار إليها آنفا. ثم زاد الحاكم، كشاكونجيز الإمام الحاكم، قال الزهري، أمسمع الإمام الزهري حدثني بذلك أبو أمامة، أمن حديثية هلو أبو أمامة، وبالسنة في الصلاة على الجنازة أن يكبر الإمام ثم يقرأ الفاتحة. وابن المسيب يسمع، أمن حديثية هاي أبو أمامة، na ilhali Sa'id ibn al-Musayyib anasikia, falam yunkir dhalika alayhi, hakumpinga. Waqala, na akasema sahihun ala sharti shaykhain, hakimu huyo. ووافقه الذهبي وهو كما قال الشيخ الألباني akawa موافق من صحيح على شرط الشيخين. وظاهر قوله بعد أن ذكر القراءة، نظاهر ya kauli yake baada ya kutaja kisomo, thumma yusalli ala an-nabi, kisha amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yukhlisu ad-du'a liljanaza, na aifanye dua yake kwa maiti ina ikhlas, Takbirati thalath, katika zile takbira tatu. Dhahiri ya kauli yake hii anna salata ala nabi, ni kwamba kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam inma takunu ba'da takbirati thaniya la qablaha, huwa baada ya takbira ya pili, sio kabla yake. Ndio maana ya maneno yake haya, thumma yusalli ala nabi, kisha amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana sala ya kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam katika sala ya jeneza huwa baada takbirati thaniya, sio kabla yake. Liannahu law kana qablaha, kwa sababu lau kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam lingelikuwa ni kabla yake, lam taqa fi takbirat bal qablaha, isingelikuwa imeingia katika takbirat, bali ingekuwa kabla ya takbirat, kama huwa wadhih, kama ambavyo hilo liko wazi. Wabihi qalat alhanafiyya washafi'iyya wa ghayruhum, na kwa hili ndivyo walivyosema mahanafi na mashafi'i na wasiokuwa wao, ya kwamba as-salatu ala nabii ba'da takbirati athaniya, khilafan li Ibn Hazm, kinyume na alimamu Ibn Hazm والشوكاني na alimamu Shawkani rahimahumullah. Wa amma sighatu salati ala nabi, ama namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi aljanaza au fi aljanaza, katika sala ya man yaqif alaiha fi shay'in min alahadith as-sahiha, falam aqif alaiha fi shay'in min alahadith as-sahiha, sijaisimamia kuipata aina yoyote miongoni mwazo katika hadithi sahihi. Fadhahir, hivyo ambalo hudhihiri, anna aljinaza laysa laha sighatun khassa, jeneza halina sigha yake maalumu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal yuta fiha bisighatin min as-siyaghi thabita, bali huletwa humo katika sala ya mayit sigha yeyote miongoni mwa sigha ambazo zimethibiti fi tashahudi fi al-maktuba, katika tashahudi katika sala za faradhi. Anasema kwenye hashia, ruya bisighati tamrid, kwa maana Sheikh anaidhofisha hiyo. Ruya an Ibn Mas'ud sighatun qaribatun min as-salati al-ibrahimiyya, imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud sigha nyingine inakaribiana na ile sigha ya as-salatu al-ibrahimiyya ile tunayosoma katika swala, lakinna sanadaha dha'ifun jidda, lakin sanadi yake ni dhaifu mno, fala yushtaghalu bih, hivyo hakuna haja kujishughulisha nayo. Waqad saqaha as-Sakhawi fi al-qawl al-badi', na ameitaja kimlolongo al-Imam as-Sakhawi Shamsuddin as-Sakhawi kwenye kitabu al-Qawl al-Badi'. Kadhalika Ibn al-Qayyim kwenye kitabu Jila'u al-Afham. Waqala, na akasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, falmustahabbu an yusalli alayhi sallallahu alayhi wasallam fi al-janaza kama yusalli alayhi fi at-tashahhud, hivyo ambalo ni sunna amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala ya jeneza vile vile kama anavyomsalia katika tashahudi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allama dhalik ashabah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafunza hilo masahaba wake, lamma saaluhu an kaifiyati salati alayhi, pale walipomuuliza namna ya kumsalia akawafunza ile aina ambayo tunaisoma katika swala zetu. Kwa hiyo as-salatu ala nabii kwenye janaza ni ile ile as-salatu ala nabii fi tashahud. Kwenye hasha ya pili aliposema min as-siyaghi thabita fi tashahud al-maktub fi al-maktuba, anasema wa hiya sab'u siyagh, nazo ni sigha saba, aina saba za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aurattuha, nimezitaja au nimeziweka fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-ta'lim ka'annaka taraha sallu kama ra'aytumuni usalli. Kuna kitabu sifatu salati nabii min at-takbir ila at-taslim ka'annaka tanzuru ilayha, chanani hichi cha Sheikh Albani kinaitwa min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Mwingine akaandika chake min at-takbir ila at-taslim ka'annaka tanzuru ilayha. Chanani hichi cha pili? Sagaf Sufi.
ambaye ametaka eti kumshambulia Sheikh Albani kwenye kitabu chake na kumtoa makosa, akaandika chake sifatu salati nabii min at-takbir ila taslim kaannaka tanzuru ilaiha, yani ibara ni ile ile. Sheikh Albani akasema kaannaka tara, huyu asema kaannaka tanzuru ilaiha, bas ili mradi kwamba amemkhalifu kidogo Sheikh Albani katika jina la kitabu. Sagaf Alawi Sagaf anasema masala ya 80, thumma yati bibaqiyati takbirat, baada ya kusoma al-Fatiha, Fatiha ameisoma baada ya takbira ya kwanza, baada ya kusoma as-salatu ala nabii, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam baada takbiratu athania, ni baada ya takbira ya pili. Anasema thumma yati bibaqiyati takbirat, kisha alete takbira zilizobaki. Kwa maana ya ngapi na ya ngapi? Ya ngapi na ya ngapi? Ya tatu na ya nne, kama ataishilia imam kwenye takbira nne au akiendelea. Naam. Wayukhlisu duaa fiha lilmayit, takbira zilizobakia hizo atakase maombi yake kwa ajili ya mayit, ayatakase, asome kwa ikhlas, amuombee ndugu yake anayemswalia kwa ikhlas, akiwa ameuhudhurisha moyo wake kwa yale anayoyasema, moyo upo hadhir, uko mbele ya Allah tabaraka wa taala, akiwa anamwombea msamaha na maghfira ndugu yake ambaye ana haja zaidi ya maombezi yake. Awe na ikhlas ili lipokelewe ombi lake, kwa sababu Allah anapokea kutoka kwa wachaji, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa hiyo awe na ikhlas, yapokelewe maombi yake, na kadri wanapokuwa na ikhlas waombaji ndivyo kadri maombi yao yanapopokelewa kwa Allah tabaraka wa taala. Ama wanapokuwa wanaswali tu kwa ada na desturi, moyo wake haupo hadhir, au wanafanya riaa usuma, hayana manufaa kwa mayit. Lihadithi Abi Umama almutaqaddim anifa, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Umama, wa qawlihi, na kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallaytum ala almayyit fa akhlisu lahu ad-du'a, mtakapomswalia mayit takaseni kwake maombi, yatakaseni kwa ajili yake maombi, dua zenu zitakaseni. Kwenye hashia anasema al-Imam rahimahullah, qala Sindi, anasema al-Imam Sindi, ay khussuhu bid-du'a fa akhlisu lahu ad-du'a, khussuhu bid-du'a, yani mkusudieni yeye tu kwa dua, khussuhu. Wa qala al-Munawi, na amesema al-Imam al-Munawi, ay ud'u lahu bi-ikhlas fa akhlisu lahu ad-du'a, maana yake ud'u lahu bi-ikhlas, muombeeni kwa ikhlas, wa huduri qalb, na kuhudhuria kwa moyo, moyo wako uwe hadhir. Lianna al-maqsuda bihadhihi as-salah, kwa sababu ambalo hukusudiwa katika sala hii, innama huwa al-istighfaru, ni kumwombea huyu msamaha, washafa'a lilmayit, na kumwombea uombezi mayiti huyu, shafaa. Nyinyi mnamfanyia shafaa, mnamuombea. Wa innama yurja qabuluha, na hakika si vinginevyo kutarajiwa kupokelewa kwa maombi yao na dua, inda tawaffuri al-ikhlas wal-ibtihal, kwa mazingira ya kwamba ikhlas imesheheni, tawaffur al-ikhlas imesheheni ikhlas, imejaa ikhlas, imepatikana kwa kiasi kikubwa ikhlas, wal-ibtihal, na ile hali ya ibtihali, nyinyi kuonesha unyonge wenu na kuonesha udhaifu wenu kwa Allah, kwamba mamuomba subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ndugu yenu mayit. Tabtahiluna ala Allah. Tumeelewana vizuri eh? Haya ndiyo ambayo yanatakikana na matarajio ya kukubaliwa maombi haya yapatikane. Nani haya amesema hayo? Sheikh Abdul Rauf Al-Munawi, Sio wa Markaz al-Muzani. Abdurrauf al-Munawi ni sheikh huko, na huenda Sheikh wa Muzani amejiita al-Munawi tafaulan, yatafaal, maana yeye huenda kaja akawa kama vile Abdurrauf al-Munawi yule, tafaulan. Wa ila kisheria haifai kujinasibisha na ukoo usiokuhusu, haramu, haifai. Hata kujinasibu kwa sio kwa baba yake, mtu anakataza, amelaaniwa. Kwa hiyo huenda intasaba lihadha alalim tafaulan nuhsinu bihi dhann. ولهذا شرع في الصلاة عليه من الدعاء، na kwa ajili ya hili شرع في الصلاة عليه من الدعاء ما لم يشرع مثله في الدعاء للحي. Ndio maana ikawa imewekwa shariani fi salati alayhi, katika kumsalia mayit, min ad-du'a zimewekwa dua ma lam yushra' mithluhu fi ad-du'a, ambazo hazikuwekwa shariani mfano wa dua hizo lilhai, kwa aliyekuwa hai. Ni maalum dua hizo kwa ajili ya mayiti tu, hazijawekwa kwa aliyekuwa hai. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, hadha yubtilu qawla man za'ama anna al-mayyita la yantafi'u bid-du'a. Hili hubatilisha kauli ya wale wenye kudai kwamba maiti hanufaiki na maombi yoyote. Qultu, nimesema, na msemaji na al-Allama al-Muhaddith rahimahullah, wa fi riwayati al-Hakim min hadith Abi Umama al-Mutaqaddim, na katika riwaya ya Imam Hakim katika hadithi ya Abu Umama iliyotangulia, wa yukhlisu salata fi takbirati al-thalath, na atakase sala. Fasalatu huna bimaana dua, sala hapa kwa maana ya dua. Kwa hiyo ukiona hadithi inasema wayukhlisu salata fi takbirati thalath, mtu asiseme kwamba na aitakase swala katika takbira tatu, basi aseme aitakase dua, ayatakase maombi. Fasalatu huna bimaana dua, swala hapa kwa maana ya maombi, bidalili riwayati alula, kwa ushahidi wa riwaya ya kwanza. Riwaya hii kutafsiriwa na riwaya hii, na riwaya ile imekuja wayukhlisu dua, wayukhlisu dua, lianna asla maana as-salah fi al-lugha ad-du'a, kwa sababu asli ya maana ya sala kilugha ni ad-du'a. Kwenye Qur'ani Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasalli alaihim, wasalli alaihim, waombee dua. Amesema wasalli alaihim. Kwenye Qur'ani imekuja wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Akikatazwa asiwaombee dua wanafiki. Wala tusalli ala ahadin, usimuombee dua yeyote katika wanafiki abadan. Kwa hiyo sala bi maana dua lughatan. Anasema idha sallaytum ala almayit fa akhlisu lahu ad-du'a, akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah wa Ibn Hibban والبيهقي من حديث أبي هريرة، وصرح ابن إسحاق بالتحديث عند ابن حبان. ابن إسحاق لمحمد ابن إسحاق مدلس، لكن كتك رواية ابن حبان أو كتك جيه ابن حبان صرح بالتحديث، وهكون أبايا وكوها مدلس صرح بالتحديث.